Hii ni Inspire Africans Ahead na hapa ni Nairobi. Na hapa pia ni Nairobi. Barani Afrika kuna miji mingi iliyoendelea kama Johannesburg, South Africa, Cape Town, Luanda, Angola, Addis Ababa, Ethiopia, Lagos, Nigeria. Lakini Wakenya wanasema kwamba Nairobi the capital of Africa. Nairobi ni capital of Africa. Mawazo yako ni nini?
Ndiyo, Nairobi ni capital ya Afrika.
Kwa sababu gani?
Sababu si Nairobi hapa mambo ni tofauti sana na nchi zingine Afrika.
Kwa mfano?
Kwa mfano maandamano ya hali ya juu ya vijana ambao wamekataa kupangwa, wanafanya kenye wanataka serikali isikie, ni lazima isikie, la sivyo wanafanya vurugu. Nchi zingine Afrika huwezi kupata kitu kama hiyo. Kuna ile uoga, kukandamizwa na nini, wanaogopa kuzungumza. Lakini Nairobi tunazungumza, hata ukienda kwa mitandao ya kijamii utakuta Watanzania, wa Nigeria, wa zingine wanasema kweli Kenya ndio capital ya Afrika. Kenya sasa Nairobi,
Kwa hiyo ni capital of Africa kwa sababu ya maandamano au kwa sababu ya uchumi?
uchumi uko sawa, yani Kenya kwa miaka hizi zimepita imeendelea sana. Ona.
Kwa hiyo Kenya imeendelea kuliko Egypt, kuliko South Africa, kuliko Angola, kwa sababu kuna nchi zingine zimeendelea sana.
Ndiyo, lakini sasa unajua kama hizo hata wa Egypt si hatuwaitwi Afrika, hao ni wenyewe hata wapendi kuitwa Afrika.
Sawa. Okay, sasa
Sasa wa South Africa kwanza hao ni wazungu walikuwa huko sana. Hatuwezi sisi tunasema Afrika tunamaanisha sisi wenyewe kwa wenyewe watu weusi kama Namibia, Angola, Ghana, nchi kama hizo. Unaona?
lakini Rwanda, Angola imeendelea sana, unajua Rwanda, Angola.
Si Nairobi pia imeendelea bana.
Sasa kwa nini mmechagua Nairobi kuwa capital?
Nairobi imeendelea. Sasa ukienda Angola ulize Mwangola kama capital yao ndio capital ya Afrika, atakwambia ndio, hakuna mtu atakataa.
Aha, kwa hiyo kama unajiamulia kusikia.
Yes, kila mtu anajiamulia kivyake na kila mtu anatetea kwao.
Okay. Na kwa nini Kenya mko proud sana na Kiingereza?
Wakenya ni wasomi bana.
Sasa okay. Wakenya ni wasomi sawa, lakini kwa nini wanakuwa proud sana na Kiingereza?
Kwa sababu sisi unajua sisi tulikuwa colonized. Wakoloni wale walikuwa wametutawala walikuwa Waingereza. Sasa sisi tuliiga Kiingereza chao. Ukiona Kiingereza wa Kenya tofautisha na nchi zingine za Afrika, utaona Kiingereza wa Kenya iko juu.
Okay. Kiingereza ya Liberia iko juu.
Hapana bana, haishindi hapa bana.
Ungekuwa rais wa Kenya kwa wiki moja tu, nini ungefanya?
Wewe ningekuwa rais kwa wiki moja. Kusema kweli tusidanganyane hapa kwa kamera sisi kama nini. Kwanza ningeangalia tumbo wangu na maslahi yangu kwanza. Ningeangalia maslahi yangu kwanza, lakini ningewajali sana wajane, mayatima na watu wa hali ya chini, kwa sababu hao ndio watu wamesahaulika.
Okay. Okay.
Ndio
Ungepata nafasi ya kumuuliza Ruto swali moja, ungemuuliza swali gani?
kwa nini ni mkatili.
Nikaingia mtaani na kujionea hali halisi ya maisha ya Wakenya wa kawaida.
Na hii ndiyo hali halisi ilivyo. Ipo tofauti kubwa kati ya wenye nacho na sio nacho. Na ukiingia mjini ni kama Ulaya.